Tepe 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 totoka tepe tepe toto kama supu tekete.
Nyege nyege, wetu Mwanza nyege. Nyege nyege, shusha Mwanza nyege.
Rangi kama mcha
DJ Eustace.
Rangi kama mchaluo, shepe
DJ Smith.
You're terrible.
Rangi kama mchaluo, shepe ya Mombasa, apendagi mpasuo, atakishika basata.
Feel the vibe. Become a part of the movement.
Club Vegas in the mix.
Now hear this.
It's a calling from Jesus Christ.
Club Vegas.
Make sure you tune in each and every Friday night at 8 p.m. for the BMO Show, where they give you hottest music.
On them into bad mind. On them into evil. On them into bad mind. On them into bad mind. On them in on.
Mambumbaya.
On them into bad mind. On them into evil.
DJ Eustace.
It's Mombasa's finest DJ, DJ Eustace.
Lamba Lolo.
Inna your hand, give me clear. Na nikiwasha ni inna your hand, give me clearance, yeah.
DJ Smith.
Na nikiwash wash out out fire for the nikiwasha out fire.
Smoking something. Ooh, yeah, you fucking haters.
Right in Fano Production Pictures Presentation, na ndugu mpenzi mtazamaji, Julian Lee filamu Rieta Dragon and the Hawk, Dragon and the Hawk pale basi nakwambia ndugu mpenzi mtazamaji, ndo title Barbara Gefi na the as the Hawker, kama akiwa ni the Hawk ukilipenda. Right, Trigan Lord akiwa pale ni Therion. Sawa sawa. Kawaida pale basi brother nakwambia yote ni introduction, utangulizi, mwanzo mwanzo. Tulia tulia basi, kaseti kachonjo, yote ni tuje kupata kunyonya raha pamoja. Wazi kama kawa, hawa ni wana Club Vegas Production, nyuma ya mic kama kawaida ni wako DJ Smith, Mark Steven Glover. Pale basi upuzi wa majina weje pata kutuondokea moja kwa moja tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. Mtaani kawaida pale basi kube area na kuambia ni saidi za New York City. Already kube hapa nako na kueleja kuna maneno. Sababu gani? Right. Kuna hili gege rahawa makauzi wenye kumbe kwa sasa hivi manzee waliokuwa kweli sasa biashara yao ni kuja kuwateka nyara wanawake na lugha already kumbe kwa sasa ikaweja kuwa ni baya. Sababu ni kwamba kumbe already hapa hivi kuna kiki atabulikana na jina Sidi wakiwa kumbe sasa hapa na beshte yake walikuwaga already kumbe this time pale basi ni target ya wale majagiri wakiweja kuongozwa hapa na kauzi atabulikana pale basi na jina Mr. Edgar. Ruga namna gani? Wache kiuridi kumbe manduthi hapa nakuambia kweli zimekuja unyo unyo. Ishara tosha kumaanisha ni kwamba kumbe wale madema lazima this time waweje kupata kujitetea kwa njia moja ama nyingine, la sivyo maskini brother nakuambia upande wao mambo yataweja kubaki kuwa ni tofauti. Ghafla waliduda uridi pale basi mikononi mwake huyu kauzi. Ruga namna gani hapa kumbe this time pale hawana bahati. Nyoka nyinyi wenyewe ndio mmekuwa sumbua mtaani. Lololo lala. Maskini wa Mungu watoto wenyewe. Hapa nakuambia kumbe this time hawana bahati. Vipi? Kumbe already hapa sasa wajiga wenyewe walikuwaga kumbe sasa hivi na zile madawa za kulevya. Kagua. Na hapa hakuna cha tafadhali. Wanyina, leo ni ile siku. Waya, ukisikia ile nduru, brother nakuambia kumbe already pale basi mabo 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 ni mabaya zaidi. Imagine. Haisululi weli waro already kumbe this time wakija kumteka nyara pale basi bibi wa mbaya ama pale basi dadake mbaya. Cheki. Already hapa kumbe sasa hivi aliyekuwa sasa sonko wa kusimamia hii story yote ni kauzi pale tabulikana na jina Mr. Dhirian. Ye mwenyewe alikuwaga kumbe already pale sasa amezidua dawa yenye kumbe kwa sasa hivi aliyokuwa pale yuifanyia testing pale kwa wanawake, na ukweli ni kwamba kumbe already hapa hii kazi haijaweza kuishi kuwa area zenye zile kwa yani imeishi kuwa ye mwenyewe amekaa chini ya maji, na imagine kwamba kumbe sasa hivi hata makarau hawana habari chenye kinaendelea.
Beauty
Alright. Leo hii mambo namna gani? Ukweli wa ruga ni kwamba kumbe sasa hapa pale basi kweli alikuwaga na huyu mwanamke, na ukweli nikakwambia already kumbe sasa kauzi mwenyewe aha zake plani na nia alizonazo ni kuja kuhakikisha already hawa madem hakuna hata mmoja mwenye anajua chenye kinaendelea.
Foreign country, no family, no friends.
Yes, I do have to admit that sometimes I feel a bit afraid.
You have nothing to fear.
You have nothing to fear. Wewe ndũkaigue wĩna kĩmako, usiguae chochote kile. Ghafla already ripoti na kumbe sasa hivi inakuja. Kamdosi already kumbe this time pale basi kuja kumvisha mpenzi wake hapa kumbe sasa Jako eti ni wavije kuelekea upande wa pili pale dinner date. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba already sasa kwake Dhirian hii job already kumbe sasa hivi alikuwaga ameizoea na yuaona already kumbe sasa hivi ni kama job ya kawaida. Alright. Nokanga kuneane. Sawa sawa. Mara moja already kumbe sasa hivi already kupata kuchomoka chomoka. Kumbe baada ni ya miezi kadhaa mambo yaliyoja kubaki kuwa ni tofauti, sababu ni kwamba kumbe already hapa hivi kuna MC atambulikana na jina Mr Dragon Lee alikata kauli nikoja kududa area zenyewe hizi moja kwa moja ni mpaka upande wa pili pale mtaa wa New York City. Sana sana ni aweje kuangalia hali iko namna gani pale kwa sister yake, sababu ni kwamba amekuwa pale basi kweli akimpigia simu haswa manzi pale basi kwa wiki kadhaa bila kairetu mwenyewe kuja kuwa na habari ama kuja kujibu. Alright. Sasa kumbe upande wa pili pale kwa airport alimpata Githinji. Githinji naye kumbe sasa ndi moja miongoni mwa wale maconman sana sana huanga wanategea tegea wale wageni wenye kumbe this time pale hawajui mtaa. Makosa. Sasa beste pale basi aliyoja kuonyeshwa ni aje, wewe ingia hapo upande wa pili pale kwa diga, nikupeleke moja kwa moja mpaka pale na penye unahitajika kwenda. Lugha ni tofauti. Sababu ni kwamba kumbe already ule kijana alikuanga ni kauzi brother. Imagine. Mdogo mdogo mambo ni aje? Wololo. Hawana habari already ama Murio hana habari ya kwamba huyu mwenye amembeba already kumbe sasa hivi hakuwaga na haja ya kuja kumfikisha pale na penye yuaenda, ako na haja na pesa zenye kumbe sasa hivi mwanaume na amejibebea. Makosa. Mdogo mdogo namna gani? Sasa hapa kumbe kijana yu ampigisha story kuja kumweleza ni kwamba hii ni New York City manze pale kweli ni mengi huwaga yanatendeka. Ukiingia hapa kumbe sasa kama umelalia masikio yako mambo kumbe this time inakuwaga naenda baya anytime dakika yoyote ile. Ala. Rugani aje? Ehe. Morio aloja kumuonyesha nimekuja hapa hivi sababu ya sistangu. Na ukweli ni kwamba picha yake na ndohi. Ushaimcheki? Eh. Enema agitaya ni kwaga magaga. Hawa kawaida kumbe ama kama huyu simjui, lakini ile hali ni kwamba itabidi pale basi best umeulizia ulizia. Sawa. Lakini kumbe Morio ajichunge sana. Already nikakwambia kweli sasa hivi yani Githinji ye mwenyewe pale amepanga venye kumbe best hangefika pahali na penye kule ile destination na alikuwaga yuaenda. Ona mambo. Yes, wendo kaigua wina kimako murata. Yes, hii ni shortcut. Mwanaume anashindwa kwani hii shortcut tunaingia ghetto. Ni shortcut ya aina gani? Aliletwa kwa garage mara moja. Yeah. Niko kinya twakinya kuria tuguthiaga kana niki? Ni kufika nini? Wewe haraka upesi, hebu shuka kwa gari. Tunajua watalii huaga, kumbe sasa mumejibebea pesa hizo. Ulikuwaga pale umefanya hesabu ya kwenda kumtafuta sistako mara moja. Hiyo budget tunaiharibia tu hapa hapa, shuka mara moja. Morio namna gani? Kwa sasa hivi ana bahati.
Amepatana na Githinji na ako na bunduki. Haraka upesi, najua ni kwamba kumbe Githinji anakuaga na bogi lake hapa. Hayu, yani mjiga akuagi peke yake vile vile. Cheki. Kamjeshi walioja kuona manze mothe ni kuria wega jeshi gafura. Nyoka haha. Msiwe na habari sasa. Munacheza pale na mwana Chinese. Samahani, mwana Japanese. Jamaa ametoka Tokyo, Japan. Kumbe sasa ni kuja kumtafuta sister yake. Alafu na nyinyi mnakuja hapa hivi na ufala. Lolo lolo lolo. We, mutapata nari, mutapata kirirembe. Guku. Nobu nobu ere murega inyue. Lolo, cheki. Tugine ati ni mioto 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 gani? Lolo lala. Brother. Ai, mwĩwĩra wa ngĩthiĩ ũngĩ inyuĩ. Ni aje? Toka Githinji. Unanitoa kwa airport, unakuja kuniperebea kwa ghetto. Wewe. Hey, ulizia vizuri Dragon ni kumaanisha nini? Kauzi na sababu ni kwamba kumbe umenileta hapa kwa ghetto na nilikuwaga na habari niende kwa sistagu. Hata gari lako pale nikubebe. Asanta. Setemog upande wa pili hapa nako. Safi kabisa, kumbe sasa already pale ni place yenye kwa sasa kesi kadha wa kadha already pale basi zihusianazo pale na overdose ya ulaguzi wa madawa za kulevya ilikuwaga pale imeenea. Na sana sana kuna huyu detective mwenye kumbe kwa sasa hivi jaga lilikuwaga limemgusa ama limemgoga juzi, sababu ni kwamba sistake alikuwaga mmoja miongoni mwa waliokuwa wahusika wa overdose za madawa za kulevya.
Thanks.
Sasa hapa daktari wa mochari alikata kauli ni kwamba kumbe this time pale ni kuja kumuita huyu kike wetu na jina Diana. Sababu gani? Already kuna kesi ingine imepatikana ya kwamba hapa kuna dem fulani mwenye kumbe amepigwa overdose na kairetu mwenyewe ni maiti. Cheki. Kike akikumbuka already venye sister yake alikuja kupata upande wa pili pale kwa pipa la takataka. Na akiwa already kumbe this time pale supu huyu asemekana alioja kupigwa ama kumbe tata alioja kupiga ile dawa overdose na akadedi. Ala.
Yeah.
I? Vipi maneno? Kumbe una habari hapa daktari alioja kumuonyesha unajua nini? Nimekuambia hivi sababu ni kwamba kumbe already hizi kesi zimejaja kwa muda wa miezi 6 already. Sasa huyu ni demu wa nne kuja kumpata area zenyewe hizi. Right? Na sister already kumbe this time ni mhusika. Kumaanisha ni kwamba kumbe this time hata mimi mwenyewe kumbe na hisia ama nafiki, yani nasikia mbaya.
If they knew I told you, I'd be out of a job.
Right. Elewani kwamba kumbe already pale basi kweli wakubwa wangu wakaweza kujua histori moja kwa moja na chujua kazi. Lakini hapa kumbe sasa hivi kunayo hii address yenye kwa sasa tukaweza kuitoa na yani tukaja kuipata kutoka pale basi kwa handbag yake kike, labda inaweza na ikakusaidia.
Buddy.
Ane nikiongodete daktari we mwenyewe kumbe sasa hivi manzi unaniokolea. Alright. Kairetu Diana anajua ni kwamba kumbe already ile kesi story na sister yake alikuwaga pale ameambiwa aweje kukanyagia na yani na masupiria wake already ati kesi yenyewe ilikuwaga mikononi mwa watu wengine, lakini uhakika ni kwamba kumbe sasa kike hangaliweza kuitikia ile story. Alright basi. Mambo namna gani? Safi safi, ilibidi already kumbe sasa padana ni achomoke. Morio naye nigithana wakati kumbe Dragon sasa yuafika upande wa pili kule kuliko kuwa ni kwa sister yake manyumbani. Right. Ni muda wa miezi kadhaa na ukweli ni kwamba kumbe yeye na sistake walikuwaga kumbe kwa sasa hivi manze pale basi wanaongeleshana takriban pale kwa kila siku. Sasa imebidi adude area zenyewe hizi haswa ni aweje kuelewa story pale na sister yake. Hizi funguo wacha zikae hapo kwa pipa, mimi sina haja na gari la wizi. Asanti. Mdogo mdogo already kumbe this time ni mpaka kwa apartment pale basi ya sister yake mwanaume. Mambo namna gani? Oi, atatoboa ama kataumana vipi? Kidogo fika area na kulikuwaga kumefungwa. Bahati mbaya hakuwaga na ufunguo, ibidi namna gani? Pita na mlango, ingia ndani yake. Safi. Enyewe hapa ndiko place yenye sister yake alikokuwa na yuaishi ndio. Wagwang ni kwamba kumbe sasa hapa kairetu yuaonekana pale kwa muda wa wiki kadhaa hajafika. Cheki hata kule kwa foto bado hapa kunaonekana pale kuna vumbi, kumaanisha ni kwamba kumbe kike hapa hajaonekana pale basi kwa siku kadhaa, ama kumbe tata kwa wiki kadhaa ukilipenda. Alright. Ilibidi pale basi kumbe kule kwa fax machine haswa na aweje kuelewa ama messenger sana sana ni aweje kuelewa mambo yako vipi. Akaweje kushtukia ni kwamba vile vile pale basi nikuja kupeleba mpaka kwa madayari na kadhalika. Akasikia ni kwamba kumbe already pale basi kweli kuna mwanamke sana sana alikokuwa pale basi kweli na beauty parlor haswa alikuwa na yuwa mta, yani yuwa muhitaji pale sidi sana sana ni aweje kupata ile job. Mambo namna gani? Ghafla maskini pale basi kumbe kule kwa mlango already hapa kuna mteja, kumbe ni caretaker. Naye maskini yani amestukia hapa kuna mgudi mjiga hapa nikuja kutisha na bunduki bila marisasi. Asiwe na habari this time mwenye anatisha already kumbe alikuwa ametishwa kutoka kwa airport. Hii ni kumaanisha ni kwamba Morio lazima aweje ku extra careful round hii si mchezo. Cheki. Lololo lala. Wewe Mutisia kuja.
Chapa kibesi cha mukamba. Iko shinda gani? Wewe. Namna gani wewe ni nani? Kai mimi nikiateka wa nyumba. Nikashindwa ni nani mwenye amekuja hapa hivi manze pale kuingia bila kunini. Yes, bila kuulizia. Jojo hata hiyo bunduki manze haina malide cheki. Jamaa kuangalia yenyewe aliweza kupata bunduki hata haina kopa. Wacha ufala. Yes. Riat hapa ni kwa sister yangu sijakuja kupereba. Eh, manze hata sister yako sijamcheki kwa muda na bado ujue ni aje. Miezi miwili nimekanyagia tu. Yes, lazima alipe hiyo deni ama nianze pale ku auction hizi vitu zake za nyumba.
600.
600.
Go try.
Okay. Morio kumbe sasa uaga baby cash anajua hii ni New York City. Sana sana kaja kumuonyesha ni kwamba nitakuja kukuandikia traveler's check. Ni sawa haina goli na bado tuweje kuongeza za mlango na isitoshe kumbe sasa umevuja mlango nitabidi pale basi tumebadilisha. Alright, Morio bali pale basi kweli shida yake sasa hata si pesa. Shida yake ni sister yake haswa weje kuonekana kwamba kumbe Sidi hataweja kumpata. Ataka ni dinga brother unataka. Yes, umekuja ile place poa ndakupatia. Alright basi. Usiku ni mrefu maskini pale kumbe sasa kwa mwenzetu elewani kwamba kumbe yeye mwenyewe hakuna yeyote mwenye yani mwenye najua jua. Safi safi. Upande wa pili hapa nako Sidi aliweza kumkujia pale basi jamaa na jina Dan.
No.
Na ukweli ni kwamba kumbe Dan mwenyewe pale basi alikuwaga kumbe this time pale bado kweli wanafanya kupeleleza ile kesi, lakini Dan elewani wale makarau wenye sana sana wanakuwaga pale walezi vilivyo, na kawaida huwaga wanataka pesa za haraka upesi.
Drug.
Hapo namna gani?
I don't think so. She had rope burns around her wrist.
Alright. Wasikia ni kwamba kumbe already kuna demu mwingine bado aliweza kupatikanaga already pale basi akiwa amepigwa overdose. Dana anadai ni kwamba already sasa ile overdose ni sawa tu na ya sister yako. Kumaanisha ni kwamba kumbe ni watu wengi sana sana huaga wanakufa pale sababu ya hizi ma overdose. Kwa hivyo usinilete hiyo kesi already kweli sasa hivi iliweza kusemekana haswa.
Sorry.
Yes, sister yako aliweza kuuziwa madawa baya, akaja kujiduga ndivyo hivyo pale basi na akasafiri. Nĩũkũndigithia ũrimũ we nawe. Andũ marakua atia gũkũ na gũtirĩ wĩra ũraruta. Walande. Saidi the other already kumbe sasa ije pale basi mwenye yani ije pale mwa ofisini cheki.
Jumps and
Hawa nao pale basi kumbe tu wanakula gumzo.
the funny is that she
Ehe. Ni ũraiguire ũrĩa kũrathire? Wewe mafala, kwani nyinyi kazi yenyu tu pale ni kuja kukapa kwa gari langu. Gari yakwa kwaja ndĩhutagio no nĩ ya guoko kũmwe. Mchunge sana. Ini atia? Lazima kumbe sasa mweje kunipatia heshima. Alright. Cindy, yani samahani, huu ni Diana mwenyewe kumbe sasa already pale aliamua ni lazima atakuja kuchukulia ile kesi mikononi mwake. Saidi the other already kumbe sasa hapa Morio ni aje. Zenyewe zile nyakati za majioni jioni ni kuja kumeditate hapa. Ruga namna gani already kujua ni kwamba kumbe mwanaume alikuwaga pale ni expert wa staili za martial arts. Yes I am. Meditation already hapa kumbe sasa inampeleka bali. Saidi the other ni upande wa pili pale manyumbani. Na sana sana kuja kumbuka ni kwamba enzi na nyakati alikokuwa pale basi kweli anakasakata vilivyo. Jua ni mwalimu pale basi wa kung fu kilipenda mwenzetu hapa msee na jina Mr Dragon. Sawa sawa. Na ukweli ni kwamba vile vile anakumbuka pale maneno ya mwisho haswa pale wakioja kuongeleshana na sister yake. Na sister yake alikuwa na imani ya kwamba kwa lolote lenye linaweza likatendeka brother yake yuko hapa hivi na apate kumuokolea.
You have found your success, found notoriety in your art. I need a chance to realize my dreams too.
Right. Gumzo za mwisho kumbe Cindy alioja kumuonyesha brother yake pale, mimi nitaenda yani nitaelekea America side za New York City. Already sasa nimepata job nikiwa kama model. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi at least hapa sasa manyumbani sioni nikipata nafasi. Kwa hivyo wacha nielekee Amerika angalau kumbe sasa hivi niweje kuona kumbe kama nitaweza kupata mazuri. Lakini hizo ndizo zenye zilizokuwa pale basi gumzo za mwisho kati yake Dragon hapa hivi kweli na sister yake. Tafashi ni kwamba kumbe this time manze besti amekama hapa hivi. Hali ni kwamba kumbe this time si waweje kupata kuongeleshana na sister yake. Hali ni kwamba already pale basi sister yake na amego missing. Hii ni mbaya bana. Morio kibaru yuko nacho pale, kumbe ni kigumu sasa hivi. Sababu ni kwamba kumbe already this time anashindwa aanzie wapi. Kuna kilabu fulani tapatikana pale basi na jina Infano yenye kumbe kwa sasa hivi inaonekana pale basi Cindy na alikuwa yuwafanya kazi area zenyewe zile. Kidana wakati wenyewe kumbe already ni aje hapa ni kwa beauty parlor. Kawaida kumbe tata naye pale Diana alikata kauli nikoja kududa area zenyewe hizi. Sana sana yule pale basi kike yuwasemekana alikuja kupata kuiaga dunia. Kuna siku wakati pale alikokuwa na ameduda eneo lenyewe hili. Kidogo kidogo wacha hena bisha denda huku ni haha. Hey we hiyo ya maiti.
No English.
Huyo hata sijai muona. Hata kama nishaiweza kumuona akiwa maiti simkumbuki makosa.
Na ikabidi already kumbe tata Diana alichanganyikiwa. Akashindwa sasa huyu na ndiye mwenye angaliweza kumsaidia kauma ni vipi. Vix Bar kawaida kumbe ni place yenye kwa sasa hivi manze pale yule kike na jina Sidi nako alikokuwa na yuwafanya kazi. Wacha kidogo kumbe mwenzetu kuja kutuda inadi akaja kumpata pale waiter. Wajua nini mami?
I'm looking for this girl.
Right, I'm looking for this girl. Na uko ni kwamba alikuwaga yuwafanya kazi area zenyewe hizi. Cheki, hii ni kadi ya area. Ni ile tuingie maturutagira wira, especially weekend kukiwa pale kuko na job nyingi. Sana sana huaga pale basi tunachukua madem.
Get out.
Yes, you better take a drink or get out. Safi. Huo hao wanakuaga ni mademu wa contract. Huh? Kukunoto guteithania. Ngoja. Best yako kufa roho. Kata kauli pale basi kumbe sasa nikuja kumrudia mmoja miongoni mwa wale mademu wauzaji area zenyewe hizi. Iko nini? Safi. Kuna demu mwenye kumbe kwa sasa hivi alikuwa pale na yuwafanya kazi area zenyewe hizi na niko na haja na yeye. Wacha picha best pale basi kuja kupatiana. Elewa ni kwamba kumbe sasa huyu kike alikuja pata kumuelewa CD. Ala. Kai. Kwa duma agagai. Watu hapa uaga wanapotelea na hakuna lolote lenye tunaweza tukafanya buka chini. Right. Lakini kumbe sasa una habari wa Ruguru na yeye akaweja kuelezewa ama kumbe sasa hivi akapatikana pale akiweja kupatiana mushene. Hizi mehemehe zake zitazimwa. Brother nakwambia kumbe hapa kuna cha mchezo. Wacha. Iko nini? Ati urenda kunjira ati andu ni moraga. Watu waga wanaenda tu kwa mili. Wanaenda na wanapotelea kabisa. Wengine hasa unasikia ni kwamba kumbe already pale basi kweli na wamededi. Hata juzi. Yes, tunachaga pale basi kumbe maombolezi ya besti yetu anaitwa Catherine Gafra. Aliingia hapa Edgar. Wenaze bude buka chini. Nasikia hapa hivi unaanza kuuliza uliza maswali we ni karau. Eh?
I'm looking for my sister.
Buda mimi namutafuta pale sistagu. Picha yake na ndoi. Wacha kidogo kumbe chizi mtanelo ja kumuonyesha hizo meheme uko nazo.
You get in trouble asking questions or
Right, utakuwa kwenye shinda pale viko ja kuulizia ulizia maswali za ujiga ujiga hapa. Ni waigua. Yes, kama ukunywi toka kwenda. Imagine kapita kakaja kuachiliwa pale basi kumbe best eti niende kuja kukachukua. Gafura, machinery. Alicheza na wrong number wewe wanyonete utuku mundurume. Wewe, brother, unijui? Cheki. Na today mvenye huaga tunasikia eti Edgar ndiye bodyguard hapa. Cheki. Wa! Zinakuja zile dry dry kilo 200 mbili. Ona kwa wewe guthwo guo ri. Ai, hizo ni madharau. Manze umekichapa na bado. Ndudathi uguo ni ndiroka. We today tuliona hapana. Ona kama uguo wahũrwo. Yes, hatutapata nafasi ya kulipa. Mundu ni kiurotwo. Yes manze. Ndiye imomokore. Endeni mumpate huo boy. Safi kumbe wasana wakati wenyewe already kweli sasa kike wetu naye ndiye huyu Diana Karawa alikuanga pale basi waulizia ulizia. Sana sana already pale basi kumbe kwa wasafiri already pale wenyeji kana kwamba washakuja kumuona huyu dem. Gafura. Wacha kidogo kumbe mwenzetu ni achomoke saidi zaidi. Mbogi lake Edgar naro kumbe sasa liko area zenyewe hizi. Ni kuja kuhakikisha eti ni kwamba kumbe limemutia adabu mwenzetu. Mundurume ndũngĩtũtũkwo ndũngĩtũkua ũguo. Manze unaweza ni chapa hizo mangumi zote. Utaamulia. Tulikwambia huo mdomo wako mwanaume utaweza kukuleta tabari ghafla. Kidogo kumbe unabariki kialoja kuona hapa hivi kuna ngori. Wacha kumbe this time tena weje kuja kutuliza thoko. We, iko shida gani hapa? Hapana, mimi namtafuta sister yangu alafu hawa washenzi wanataka kudai eti venye ni wanoma kuniliko. Neguo hauna homerogera. Nyinyi hapo kumbe sasa hivi ndio mmejikosea, kwa hivyo hii thogo iishe na kila mtu aweje kwenda kivyake. Ndurera we nawe. Kike amejiintroduce eti ni karao, lakini hata yeye mwenyewe maskini pale basi nilijua kusemekana aonjwe. Kumbe nini? Nakwambia vile vile kailetu pale ni chui toto. Yes, Morio naye hapa ibidi already pale basi unajua kujitetea mikononi mwa wale makauzi. Oi, eti machinery wacha Edgar kuona vile. Dagira ithanwa. Wacha niende hivi nikachukue mawe nikuje. Uja mame kuwa moto kubwa. Aliacha tu machinery twake manze pale basi ametutia motoni. Walala. Tumjiga. Hapa ni tuwekelewe kike naye. Hapa hakuna kutusamehea tu tufara manga. Cheki. Okay. Ngai. Mugitida muthaithĩtwo atia? Pana pembeleza nugu kwa mteremko. Chapa ilale. Washenzi. Leo nakwambia kumbe ni kunoma. Leo ni kunonzeru. Yeah. Walalae. Wajiga. Leo nakwambia manzeni ile siku. Cheki. Nyoka ngoma. Hey we. Kora guthata kindu gigukuo ri. Mimi nimekama hapa hivi kutafuta sister yangu. Kuingia huko ndani ya klabu ofa la mang'aka anza kunionyesha tie mwenyewe ni mnoma kuniliko. Yes. Nataka ni wewe ungedu nini? Oh oh. Hebu kuja hapa kwanza, wacha kidogo kwanza pale basi nirudi kupiga simu. Hawa jiga waje kuja kuchukuliwa. Wako na mashtaka ya kujibu. Alright. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kumbe kwa sasa hivi venye wamepatana, elewa wakiwa wote wawili wako na shida. Sababu ni kwamba kumbe kike pale chini ya maji amekuwa akipeleleza hii story.
Na Morio sasa pale amekuja na shida ingine ya kwamba sister yake already pale ni mmoja miongoni mwa wenye wamego missing sasa hivi. Hii ni shida.
Then the letters stopped.
Alright. Mrs. Tangu already kumbe tulikuwa tuna chat na yeye. Kigafra maskini pale simu ikazima. Isitoshe hata zile barua alikuwa ananitumia pale basi zikakosa. Ikabidi already nimeambiwa na wazazi wangu nikuje pale nieje kuangalia hali namna gani. Yes, sister yangu na ndiye huyu umemcheki? Ara. Jua ni kwamba vile vile already hapa Diana naye pale kuna ile kesi anapeleleza ya yule dem alioja kumpata upande wa pili pale kwa mochari, na bado inasemekana kube eti sasa hivi alikufaga pale kwa overdose. Hii ni noma.
Are connected?
Riata, hizi kesi zote mbili zinaonekana pale basi kube kwa sasa hivi wao wawili ni connected, yani pale basi kube hawa wasichana wawili wenye wametoroka ama wenye wamego missing, inaonekana kube kwa sasa hivi, yes, kesi ni kama moja, lakini mmoja ni maiti, mwingine pale amepotelea. Safi. At least manze kupigia simu baadaye. Alright. Lololo. Diana ile kesi ilibidi pale lazima sasa aweje kuipelekea mpaka yani macho ya mdosi wake. This time ni waweje kupata kupeleleza chini ya maji na haswa waweje kuelewa kiini cha hii story iko namna gani. Kwake Mr. Ferian nikakwambia already kumbe sasa Ferian mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wale wabaya. Naamini usiamini already kumbe this time ile kemikali mjinga alikuwa yuaitengeneza haswa manze ilikuwa inajulikana kwa jina brainwash kabisa. Kumbe sasa hivi haswa wale mademu waliokuwa pale wanatekwa nyara, amini usiamini, walikuwaga kumbe this time pale basi wanadugwa ile yani ile tembe, lakini wengi wao maskini hawakuwaga wanatoboa na maskini walikuwaga wanaiaga dunia sana sana. Kumbe kwa wachache wenye already kweli ile tap tap imefanya kazi sana sana, na wao wakidugwa wanakuwa pale basi kumbe ni wafuasi wake huyu mjinga Ferian yuadai kumbe sasa hivi ni aje, msiwe na wasiwasi already pale basi kumbe mpango uko jiani wa venye kumbe sasa hii tap tap nitakapoja kuitengeneza vizuri na haswa tuanze pale basi kuipiga bei kwa black market mara moja.
But I doubt we'll see similar results with our new product. This chemical hypnotic has proven even more effective than we had hoped.
Aha.
How so?
I've had my men perform the final tests.
Wasikia ya kwamba kumbe sasa kamjiga pale akijigaba ya kwamba already kumbe sasa ameshaweja kupatia na ile kemikali kwa mashinari zake, na sana sana already kumbe baadhi ya wale wasichana wanaofanyiwa ile testing, cheki hapa tayari kuna wawili wenye kumbe kwa sasa hivi waliokuwa pale basi ni mashinari zake huyu mjiga.
Sweet.
Amini usiamini, wao hutumia ile dawa. Ikitumiwa pale basi mdogo mdogo, inaweza pale basi ikakufanya uweje kusahau na upoteze memory yako kabisa. Lakini ukiweja kuitumia zaidi ama ukiweja kuipiga overdose mara moja na inaua mtu, ubani kwamba kumbe sasa hata ukifanyiwa postmortem haitawahi weja bainika ni nini chenye kumbe kwa sasa hivi kilichoja kukuangamiza. Alright. Sasa tap tap kama ile kwa black market, huyu mjinga anaona manzi, hiyo ni pesa, na ukweli ni kwamba kumbe hivi karibuni jamaa nakwambia ataanza kuisafirisha kwa maroli, mashipment hapa zitaanza kuingia kwa fujo. Alright. Rĩu nĩ hĩndĩ waria wanabonga already hapa, kumbe sasa hivi na moja miongoni mwa waliokuwa pale maassociate wake kibiasharani. Ehe. Mambo namna gani kumbe kidhana wakati wenyewe already hapa kuna moja miongoni mwa wale maassociate vile vile waliweja kukamu, lakini ubani kwamba huyu associate elewa ni kwamba kumbe sasa hivi alikuwaga pale anunue ile dawa, lakini akanunua bei rahisi. Kumaanisha na gani ni kwamba ye mwenyewe alikata kauli pale, basi kumbe sasa ni kuja kumbafua huyu mjinga.
Yeah.
Aha.
Well, I've brought the money as you asked.
Yes, pesa kama venye ulikuwaga umetuahidi, yani tumeahidiana ndizo hizi, leta dawa. Lakini
Yeah, that sounds nice.
Aha.
But I've decided to call off our deal.
But why?
It's simple, really. I've received a better offer, and I'm afraid they've insisted on
Wasikia ni kwamba kumbe already pale basi nimepata ofa nyingine mzuri kuliko yenye kumbe sasa hivi unaniambia. Na already kumbe this time ikabidi ni aje tumeshaweja kuuza zile mataptap wewe ni kimudu. Yes, mbona mdosi wako anateta? Ei, tiga kujiguithia. Wayaya. Tu machinery. Hapa vile vile wale wanawake this time pale basi kumbe una habari nini? Cheki. Ndio wameja kupata kung'ang'ana na machinery wake pale basi kahara. Kagua. Wewe. Ehe. Hapa kunaonekana kuna machinery. Muofaya. Yeah? Nigukuanura nie. Ndikwenda ũrimũ. Vipi maneno?
Si ni wabaya brother. Yes, mkituahidia kitu lazima itabidi pale mmetupatia. Jitu liliamuka. He, kama sina likuangalia kalistuka mwathani. Ikari uguthakaga nake. We manze ndakumada amani made huyu dem. Ai. Huyu anajua kujitetea. Nyang'ao Kinuthia kuja hapa. Yes, kama ni vita hapa mutoboi cheki katua pale basi kumbe nakwambia kiatu yake wanyina already pale basi kweli ni sword. Niki we naye niki urarugaruga kama shinari maskini pale basi kumbe chuga chuga hapa sicha tafadhali hapa unacheza pale na Farigan mjiga mwenye kumbe sasa anajua vita cheki jitu linachapwa maskini pale basi hata alisogi niki we kaigaka ninaona kai na miaki no kai buda.
Pretty good. Perhaps you'd like to come work.
Ha? Naweza nikakupatia kazi kwa ofisi yangu. Ndikwenda.
I'll take now.
Okay. No kangoma. Kama umekataa.
Bad.
Yes.
Right.
Kucheza na muzai ni kumaanisha ni kwamba kumbe sasa ni kukusafirisha aire aire juu juu bio bio, mambo yote yanabaki ndiyo hayo.
No, I.
Makosa maskini pale basi kumbe kufa wa chamari. Right. Nikakwambia pale anaitwa Farigan. Mjiga mwenye kumbe sasa manze kweli amini usiamini hakuna chochote chenye pale basi yuaguaya. Na mshenzi mwenyewe anajua vizuri ni kwamba kumbe sasa aha kahara utakipata cha mtema kundi. Sababu ni kwamba kumbe sasa mimi mwenyewe sitaki ngori. Eti ni kwamba kumbe sasa jambo liweje kunitoka najua mali liweje kunitoka penginepo. Wololo wololo. Leta ushanga wangu umeperebwa pale na mashina leo oka. Niki urainainaga the. Wacha kutetemeka, wewe ndio uliweja kujileta. Kama mzee anajaribu kujama ni kwamba kumbe msiniue angalau pesa, lakini lazima kapigishwe duru kamzae. Walande, mambo yamekuwa ni mabaya, ukacheki already kumbe sasa hiyo ndio biashara yake huyu Faramang'a pale basi jagiri na jina Farigana. Na ndo huyu already kumbe tatakiwa pale basi kweli na mashineli zake. Kwa leo hii kuna shipment yako this time ilikuwa inasemekana inakamu na ni kumaanisha ni kwamba kumbe this time lazima pale basi angaliweja kutafuta reinforcement mashineli mengine at least pale basi kumbe ni wakuja kumwekea ulinzi sana sana. Hali ni kwamba pale basi kumbe paka wasana wakati ile shipment itakapokamu. Right. Na wa machinery lazima kumbe this time na wao wameja kufanyiwa testing. At least pale basi wameja kuonekana kana kwamba wako fiti. Neke. Ah, niĩ ndihũragwo nĩ atumia. Ngoja. Hapa manze pale basi kumbe nikazuke. Cheki. Yes. Ina kambe muigua ratirini muthuri muria muhana. Ni atia? Yes. Vipi mambo? Kakwambia huyu mwanamke pale basi ni moto wa kuote wa bali. Kitu mbaya. Yes. Wanaume na wao hapa manze pale basi brother nakwambia vile vile ni mng'ang'ano. Iko nini? Walala. Hayo. Duati. Hani kuiganithia. Cheki. Hapa hakuna cha tafadhali. Bana bana nakwambia kumbe. Wacha wacha. Lolo lolo. Kamane namna gani bana? Nikituragianira. Nikiturorania. Yes, nakwambia una habari hata mdosi pale kumbe sasa mwenyewe pale kweli yuacheka. Yes, anaona mashinari zake vile vile wako fiti. Ye. Ari, ndina jeshi ghafla.
No.
Kasimu kumbe sasa kaliweja kupata kukorogwa. We, msiuane niliwaambia pale kumbe sasa mupimane nguvu lakini si mauano, kazi iko mbele. Mwache ufara.
Yes.
Right. Mjinga sasa hivi already pale basi kumbe yu apokea information sasa hivi. Na akaja kuelewa ni kwamba kumbe already pale kunako mambo yameenda kobo. Kuna huyu karao mwenye ameanza kuulizia ulizia na kuna boy fulani mwenye yu ulizia ulizia story pale basi kumbe na sister yake. Lazima huo boy manzi pale kwanza na aweje kupata kunyamazishwa. Safi safi. Side the other. Kabisa na upande wa pili pale kwa station kike wetu pale basi kumbe ni aje Diana mwenyewe na area zenyewe hizi lieutenant.
My boy.
Aha. Cha ukweli ni kwamba kumbe sasa hapa elewa nikakwambia kunayo ile kesi kidogo aliweza kuingia hapa chief superintendent.
You know what? I met this guy named Pack last night. His sister's missing, and I think there might be a connection.
Ala, waskan kwamba kumbe already pale kiki akija kusema already tulikuanga na huboi mwenye kumbe kwa sasa hivi sister yake aliweza kugo missing. Na ukweli ni kwamba kumbe huyu jamaa kumwangalia vizuri alikuwaga ni mtu wa maana vilivyo. Kwa hivyo mzee, itabidi pale basi kumbe this time nituje kushughulikia ile kesi. Ghafla alionyeshwa hapana, hapa kuna kesi ingine na yenye kumbe this time nimejaribu haswa niwezavyo bila mafanikio. Kwa hivyo uachane na ile kesi ya yale mauaji yake yule msichana, uweje kushughulikia hii kwanza.
Hawkins, yours. Look, I've got the commissioner and every councilman in the city but
Aha. Eskia ya kwamba kumbe already sasa hivi manze nataka wewe Sidi, yani nakutaka wewe mwenyewe pale Diana.
Son.
Yes, uweje kupata kushughulikia hii kesi. Lakini kumbe kiki anajaribu kuja kumnyosha mdosi, hapana. Haswa tungaliweje pale kwanza kushughulikia hii kesi yake huyu jamaa. Sababu ni kwamba kumbe already hapa unasikia pale basi sister yake mwenye kumbe Kike mwenyewe na amepotelea.
What the hell's that supposed
I thought he might have taught you about maybe how to follow orders.
Look, Captain, I just get really tired of seeing the street people get the short end of things, that's all.
Yeah, your old man was the same way.
Right. We, Kairetu. Yes, kuna kitu inajulikana pale basi kufuata sheria na itabidi already kumbe sasa hivi umefuata sheria. Kwa hivyo tusisubuane, tunaelewana. Ndio captain, lakini bado hapa Diana ajua ni kwamba kumbe sasa hivi kusuluhisha hii kesi yenyewe pale vile vile itabidi kubaki ya kwamba amefurahia sababu ya sister yake vile vile alikufa, na bado ile kesi yenyewe ilikuwaga inasemekana bado ni overdose mpaka wa leo haijaisu, yani haijaisuluhishwa. Tabo nyitane na wĩra ũrĩa ũraheo, shughulikia ile kazi pale basi kwanza umepatiwa, wache pale kujipatia job zako za kando kando. Lo, maskini pale ni kubaya. Vipi mambo mtaani kama kawa? Elewa ni kwamba kumbe sasa hapa ukicheki manze pale zile marimo refu refu, jua ni kwamba kumbe ni wakati masonko wanaduda inadi kagua hapa nikakwambia already kumbe sasa kwa Kefarigan. Yes, chizi mtaani already kumbe sasa hii biashara imeanza pale basi kumletea kapesa. Alright. Na mdogo mdogo kumbe this time chunguza sasa. Hapana kuambia ndiko pali na penye wale madem huaga wanawekwa. Woi maskini. Ni wengi kusema tosha. Na imagine kwamba kumbe sasa hivi wengi familia zao hata hazijuagi wako wapi. Isipokuwa kumbe sasa ni msee kama pale basi Mr. Dragon mwenye yuwashughulikia pale sistake. Kidogo Sidi kenyewe ndiko aka. Jua ni kwamba kumbe sasa Catherine best yake ndiye mwenye alikuja kupata kumadwa. Ulala. Rĩu nĩkĩ ningĩ mũranjũria? Nini? Mwanipeleka wapi wase? Kiki akaja kuonyeshwa hapana. Weli. Niona kawe na shida. Yani kesi yako pale ni tofauti. Right. Na kesi yako ni special. Sababu ni kwamba kumbe sasa hapa tumeanza kuona kuna mtu anakuulizia ulizia na huo ujinga ndio huwaga hatutaki. Alright. Lolo lala. Ukacheki upande wa pili kule ndani ndani. Saidi za outside, yani saidi za ndani ungalifikiria ni kilabu. Lakini upande wa basement brother, ile biashara yenye kumbe sasa Farigan hapa anaendelesha na bogi lake. Ndugu nakwambia pale ni biashara ingine mwenda. Kagua. Pamoja hapa kumbe sasa hivi na huyu mashinari pale atabulikana na jina Edgar. Naelewa ni kwamba kumbe already Edgar mdosi ashafahamu ni kwamba yes, huyu dem maskini pale basi na jina Cindy ameanza kuuliziwa uliziwa, na hilo ni jambo kumbe this time linaweza fanya pale hii biashara iweje kuwa noma. Ala, mdogo mdogo, safi safi, walioja kuingia upande wa pili pale basi kwa base ya operation. Mambo namna gani? Nasikia ni kwamba kumbe kuna boy alikamingia hapa juzi akakuwekelea ndio unang'ara macho ine. Tiko urara ulile. Siku ni chapa ni chapa ni venye tu yani alinipata flat foot. Eh. Na alikuwaga anakuja pale basi kuja kuulizia sister yake. Si ndio? Yule demu uliua ama yule uliweja kuacha uhai?
It still lives, Cindy.
Yes, the one that is still lives, a CD. Alafu
I'm still puzzled why you thought fighting him would lessen his
Riet. Sasa kuja kumchapa huo jamaa, kumbe sasa ulioja kumpatia sababu ya azidi kupeleleza akiweja kujua we mwenyewe kumbe labda pale basi unajua story na sister yake. Ungeja kuachana na huo jamaa.
Stop.
Eh, manze sikuanga nafikiria huo jamaa alikuwa moto kubwa. Eh, lakini siku ingine nitamada huo, lazima nitamuangamiza. Mdosi aliweza kumuonyesha hapana. Lenye liko ni kwamba kumbe sasa hivi huyu kike na jina Sidi utaweza kumuweka bali na wale mademu wengine. Sababu ni kwamba kumbe already kairetu mwenyewe ameonekana pale sasa hivi kuna mtu najua mtafuta, anaweza kuwa kumbe sasa kwa faida kweli kwa sana wakati fulani. Na huo boy manzi, wewe usijali buda. Itabidi already kumbe sasa nimemfuata fuata. Na nikianza kuona amenusa nusa pasipo pake, huo jamaa pale basi kumbe ni risasi itamkataa, hata yeye mwenyewe atakuwa maiti.
To operation.
Ala.
This is a critical time for the Order. I would hate to see such a promising venture compromised because of your lack of self-control.
I understand.
I hope so.
So what about the Asian and the cop?
Aha.
So far they have nothing concrete. If we maintain a low profile, they will lose interest. But just to be safe, I want them followed.
Right, just to be safe I want them forward. Tumeelewana? Safi. Morio namna gani? Kabisa kumbe kama kuna mtu mwenye kweli aweje akakufa roho ni mwenzetu hapa hivi msee na jina Mr. Dragon. Kazi kazi lazima kumbe sasa hivi na aweje kufanya usiku mchana. Leo hii ilibidi pale kumbe this time na aweje kuingia upande wa pili hapa. Yes. Kwa wale wana model pahali na penye kumbe sasa sister ilikuwanga yuwasemekana sana sana alikuwanga na yuwa kamu kwa auditions fulani wa fulani. Ehe. Nĩ maniokite eti aweje kuulizia kazi. Isipokuwa ni kwamba kumbe sasa hivi hata nimejaribu kuja kumpigia simu kwa muda wa wiki 3 haichukui. Right? Na si yeye tu peke yake, sababu ni kwamba kumbe walikuanga mademu wawili.
Already hata picha zenyewe na ziko hapa. Wale mademu waliokuja kuja audition hiyo siku. Okay? Nehega. Ibidi kumbe sasa hivi kuja kupata ingine lolote pale story kumhusu sistangu mara moja mami uweje kupata kunifahamisha. Alright. Lakini kumbe una habari Dragon na yeye aliweza kupata nafasi this time, sababu ni kwamba amejuaje? Yes, yule demu mwenye kumbe kwa sasa hivi alikokuwa pale bado kumbe yuwatafutana na yule kike wetu na jina Diana. Alikuwaga already kumbe this time na amemadwa. Sana sana alikuwaga pale basi kumbe ama walikuwaga ni mabeshte na sister yake pale. Cheki. Hapa nako ni side the other. Kawaida nikakwambia kwake Farrigan manze kweli. Kauzi ni mtu wa kuja kufanya kazi zake eti kwa mpango. Cheki lugha. Madem nikakwambia kumbe this time hapa ni wengi. Na zaidi ya yote already kumbe sasa hivi wenye huaga pale basi wanatumia zile madawa wanafaulu, haituru mshenzi mwenyewe huaga na yuwa wafanya machinery zake mara moja kidogo. Kumbe una habari ni aje? Morio Morio na ile bidi pale basi kweli kwa sasa hivi naweje kupata kududo upande wa pili pale kwa station. Ndo huyu Diana upande wa pili pale basi kumbe kairetu ni aje? We Diana, umeacha manze, kumbe sasa kuna faramanga ako upande wa pili pale kwa table yako na anakula chakula cha eno usio nake uradira ranji. Na huyu nani huyu ananikulia lunch? Ngoja. Kufika hapa aliweza kupata mjinga mwenyewe ni aje, amekula masupageti zote. Kumbe ni Dragon. Shida gani? Mori alikamingi hapa kuja kumuonyesha wajua nini? Yes, nimekuwa kazi pia. Sababu ni kwamba kumbe yule demu mwenye alimadwa ndiye huyu na alikuwaga kumbe sasa hivi ni beste kwa sistagu. Wacheki? Ishara tosha kumaanisha ni kwamba labda kwa sasa hivi mwenye alimada huyu kike na jina Catherine anajua exactly pahali na penye CD yuko. Ala. Enyewe kumbe mami una habari akaja kuona hapo ni sawa. Yes. At least hapo kumbe sasa hivi Mori una umesaidia. Aha.
This is the first good lead I've had.
Right, this is the best read I ever, yani I ever had. Safi. Kwa hivyo yes, ndirakwirire tu haha tuteithanie, tuko hapa tusaidiane hii kazi. Alright. Captain, oka haha.
Probably, but it's kind of important. I have some new evidence. The woman that was found dead and the woman that's missing, they were both at the same modeling.
Right. Wasikia ni kwamba kumbe already pale yule demu mwenye aliweza kupatikana amededi na yule kike mwenye kumbe sasa hivi amego missing pale basi, yani sister yake pale Dragon. Wote walikuwaga pale ni mamodels. Hapana. Wewe nilikuambia uachane na hii kesi. Na nikakwambia vizuri already, kumbe sasa job yako ni uweje kuhakikisha already pale umeshughulikia ile kesi yenye nikakupatia mimi. Askia.
In a couple more years, it'll start ripping your guts out. Believe me, I know.
So basically what you're telling me is...
You're on the Sanderson case. When that's solved, maybe we'll talk about this. You understand?
I understand.
Ulala. Sasa shida ni kwamba kumbe already kike wetu hapa hivi anazimwa kwa chochote ama lolote pale analolifanya. Jambo na lenye kumbe sasa hivi lilikuja kupata kumsinya, jua ni kwamba kumbe already pale mwenyewe kama karau haswa yuaelewa kweli kunaro jambo yuaweja akafanya sana sana ni kufikia kiini zaidi ya sana manze, kumbe kuja kusaidia sana sana hawa mademu wanakufa ovyo, wengine wanapotelea, na this time aweje kupata jibu story pale basi kuhusiana na ni nini na chenye kilitendeka pale kwa sister yake. Haisulu liwe liwaro already, kumbe sasa hivi lazima pale kikeweje pata kuvumilia saidi the other already hapa, kumbe sasa ni kwake huyu kauzi this time ako kwa bia, yani pale yuko kwa simu biashara already na maassociate wake mjinga. Cha ukweli ni kwamba kumbe sasa pale anajaribu kudai namna gani?
Highly susceptible to suggestion.
Yes, kulingana na venye already pale basi shughuli zinaendelea. Hizi dawa tayari kumbe kwa sasa hivi amezifanyia testing pale basi kwa watu kadha wa kadha. Naelewa ni kwamba kumbe burugo zenyewe zinaonekana ziko sawa. Hapa kunaye mwana Russian mwenye kumbe already pale anajaribu kuja kumuonyesha best sasa hivi kwa venye umejipaga hizo pale basi kumbe sasa hivi madawa ni weje kuhakikisha at least manze umezitengeneza kwa wigi, ndio kawaida pale basi zikiweja kuingia kwa market tusije tukaweja kukosa, yani tusije tukaweja kukosa pesa. Na isitoshe manze, yes, story na production ama pale basi kumbe zile madawa ziweje kuwa kwa wigi, at least ziweje kufikia kila mtu. Sikia.
In 3 days.
I will meet you there.
Alright. Haina noma. Kauzi pale basi kweli yuwajipaga yeye na biashara zake. Swafi swafi saidi the other already kumbe nikakueleja mwenzetu hapa hivi msee na jina Mr. Dragon alali usiku mchana.
Mwanaume already kumbe sasa hivi manzeni kuja kupata kushughulikia pale ile job yake. Kidogo kidogo leo hii ametoka pale kununua mapizza ghafla. Elewa hapa kumbe sasa kuna roho hili gari la magaidi lenye kumbe kwa sasa hivi already washenzi wenyewe nao wamekuwa wakikuja kumfuata Dragon sana sana. Ni waweje kupata kuelewa kana kwamba Morio pale basi kweli kuna upelelezi ama pale basi kuna ukweli anaweza akaufikia hivi karibuni. Walala, mami aloja kumuonyesha Morio hakuna chao nini. Kampale kumbe sasa hivi wachana na food kwanza, kumbe tuweje kuelekea moja kwa moja pale basi kweli pahali na penye kumbe niko na fununu na tunaweza tukapata evidence yoyote ile. Right. Majangiri na wao bampa kwa bampa na kuambia kumbe this technology kufuatana na wenzetu. Safi safi. Aha. Area zenyewe hizi kawaida pale kumbe sasa ni kwa mwanamke mwana Japanese. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa una habari pale kweli Diana mwenyewe lugha yake ya Kijapanisi si mzuri. Sasa alikata kauli ni kuja kumtuma Morio na aweje kumuelezea already kumbe this time pale basi boga na yule mwana Japanese utaweja kunipata hapa nje. Ni ule buda kumbe naye Edgar amekomboa pale machinery wa mtaa. Kaja kudaini kwamba kumbe sasa yule mwanamke pamoja pale na yule boy ndio wenye wanafaa pale waweje kutiwa adabu. Sasa una habari ni aje? Kina Kiraka wakiwa wamepatiwa kazi brother, na kuambia ni aje hapa lazima waweje kuhakikisha wadhibitishe na wa make sure ni kwamba sasa hivi manze pale basi job imefanywa. Safi safi. Aha. Morio naye alidunda upande wa pili pale kule kwa ile duka. Yes sir. Anza kuulizia madhe story pale basi kuhusiana na huyu mwanamke. Sana sana pale basi sister yake. Ala, kumbe mami ye mwenyewe already kumbe kwa sasa hivi naye alikuwaga pale na information fununu fununu alikuwaga pale shasikia. Kama mi naye pale basi Dana amepiga seti hapa. Chuga kiki already kumbe na kuambia hawa majangili hawakutaki mazuri, kumbe machizi pale kweli wako na mabaya. Fasta pale basi Edgar ni kwa simu. Unyoya this time na weje kuwaita machinery. Kama wanataka pesa za haraka haraka upesi already hapa hivi kuna job yenye imepatikana mbio mbio. Wase kujeni hapa, kuna mtu nataka pale aweje kutiwa adabu. Sijasahau manze venye aliweja kunitoanga manyanya. Nasikia naelewa ni kwamba kumbe already Edgar alikuwaga ameonywa pale kumbe sasa na sonko yake. Yes, sababu ni kwamba kumbe ile biashara wanataka uifanyie chini ya maji, asije pale basi kumbe sasa hivi akaweja pale basi kumshambulia huyu karau. Kidogo Edgar manze kumbe sasa uboi ni kama atatupatiana. Kwa hivyo lazima tuweje kuwa na plan B. Aha.
Bring the sister.
Right, nenda ulete yule sister. Sababu ni kwamba huyu mjiga na jina Dragon hata jina lenyewe pale linatisha. Yes, hatujui. Kumbe sasa ni plan nyingine gani huyu mjinga atakuwa nayo. Wazi.
It's me. I have a job for you.
Right. Wasikia ni kwamba kumbe jamaa manze pale basi anajuana mpaka na makarau. Eti ni kwamba kumbe this time pale basi kweli kunayo job yu amtakia pale sanse fulani. Wamami, kumbe kike koja kuangalia lishanga leo nigene inywe. Mara ngapi nitawatia adabu ndo mmoja kujua mimi mwenyewe ni karau. Nduri undu hana. Kwani utatufanya nini? Ngiuga nindikie na inyuĩ kabura nimalizane na nyinyi mutakuwa kila mtu akioja kuulizia kwao ni wapi tondu ngirwa cigana utanogete mama ndutige gututicira muturire gafura nikakwambia Diana pale si tucheke kairetu ni chui toto washenzi na ati ni maboi wa mtaa niguo tukwendaga cia beti oi kai hapa inaonekana ni noma ri kidogo kike aliona upuzi sitaki weka hiyo silaha chini ama nikutandike waya kai bao kufyaturua risasi mjiga aliona hapana niĩ ndigũkua matano hapana haraka upesi pale kumbe fala mang'ana na weje kupata kugo missing side the other Morio kusikia yani risasi moja kwa moja kukama pale je kumuuliza wanyina mambo namna gani kidogo.
No, give me this.
Aha.
Edgar Dante. Looks like the guy who attacked us in the parking lot.
Right.
Yeah.
Huyu kawaida pale basi kumbe sasa hivi ni yule fala mang'ali weja kukushambulia. Kumaanisha ni kwamba kumbe this time ikasemekana pale kuna ile kilabu itabulikana na jina Inferno. Eti tukaja kuingia kule mara moja, kumbe kwa sasa hivi tutakuja kupata information. Morio huyu ataka hii story manze pale ni aweje kuimalizia haraka haraka, lakini kumbe una habari ni aje Dana alikuja kumuonyesha zi. Lazima kazi yenyewe pale basi tuje kufuatilia mwelekea. At least pale hapa ni yani hapa ni New York City na kuna sheria pia na tukivuja sheria sisi wenyewe pale Morio ndo tutajipata tambani. Ah, wani urabo ai. Ye? E, niĩ njũĩ kũruta wĩra rĩ nĩ nayo nayo kũria wĩra nĩ kũũruta kukaa hapa na sistangu amego missing sijui yenye anapitia kwani unafikiria manze kumbe sasa hivi unanisaidia nini?
Dragon?
Dragon tafadhali.
Don't do anything stupid.
Don't do anything stupid. Aya, ndigithio limo. Kama utanisaidia, fikiria nitasaidiwa na nani? Kabidi pale kumbe sasa kila mmoja kweli na weje kujikata kivyake. Mwenzetu elewa ni kwamba kumbe yeye mwenyewe job yake haswa na aweje kuhakikisha already kumbe sasa huyu dem mwenyewe pale basi na amempata sistake haraka iwezekanavyo. Wazi wazi. Saidi the other Kajagiri na ndiye huyu already kumbe sasa sindika loja kuleta ngoa area. Jua ni kwamba kumbe sasa hivi ni aje tunasikia brother kwa anakusakanya juu.
My brother?
My brother.
Yes.
Yani mũrũ wa nyũkwa nĩ arethana nawe, kumaanisha ni kwamba kumbe sasa venye brother kwa anakusakanya hiyo no manze, kumbe sasa ni job kwetu, lazima ibidi kweli tumekutia adabu. Akikama hapa hivi atapata kweli yani umetolewa manyanya bayari. Eh, huyo ni moto kubwa, nawaambia mtanyolewa bila maji negatwarwo na kuu. Eh, gũtirĩ mũndũ ugaga mũrũ wa nyina atĩ nĩ mũhũthũ. Right. Ujama pale kumbe sasa hivi asakanyanwe na yeye kabisa, tuje kuelewa exactly pale basi information yenye anajua kutuhusu imefika wapi. Ala, usiku usiku wenyewe mwanaume anakuambia kumbe sasa nipiga ndira mtaani. Kumbe elewa kuna yule karau mwenye kwa sasa hivi aliyoja kupatiwa kazi. Karau naye kumbe sasa hapa akaweja kumtafuta pale Gacheri na Gacheri already kumbe naweje pata kumuigiza mwenzetu box. Yaani aje ndo tunasikia ukiitwa Dragon na tunamsakanya sistako.
I'm looking for you.
Really?
Ehe.
Why?
I heard you were trying to find Cindy.
Yes, nasikia ni kwamba kumbe ati unajaribu kumtafuta Side. Side sistako. Najua story zake. Kumbe cheki pale na penye makarau wametulia. Sasa hapa kumbe this time pale basi best alioja kuonyeshwa wajua nini? Information hapa inakuwaga ni pesa. Kwa hivyo kabla sasa tuje kufanya chochote kile, best, hebu nikanje sultano. Hiyo ni kitu iko. Mwanaume na venye na yeye kumbe sasa hapa ameelewa ni New York City, habebagi pesa. Yes, kila kitu ni check. Ndonire moko haria gukua kacitinie. Asanta. Sasa kumbe kwenye kuandikia yule demu ile check alijikosea. Sababu ni kwamba kumbe ukasikia ni aje huyu demu na yeye ashatumwa already, kumbe sasa pana masanse. Eh, manze umeniokolea nimepata ya kulipa hao. Ghafla alimweka dawa ya kulevya upande wa pili. Kumbe cheki wale masanse na wao walikuwaga hapa akina Dante. Haraka upesi sasa hivi maskini kuja hapa mwenda wazimu. Iko nini? Mikono juu nikimwajulia. Wewe, hey, kupatikana na kahaba, ya pili kupatikana na madawa za kulevya. Hiyo ni miaka 25, ukienda chini sana 30. Kai. Ye, muhaga mundu uguo. Manze, kwenda toka hapa. Yes, kwenda ukajivunia hiyo sultano ukakunywa chenye uwaga unakunywa wazimu. Imagine. Maskini mwenzetu alijipata tambani. Lololo. Majangili bado kumbe biashara lazima zipate kuendelea. Na ikasemekana already kumbe sasa besti ametiwa kitanzi ako ndani. Imagine. Vipi mambo? Usiku wenyewe alioja kupata pale yani kupiga simu moja. Ehe. Mwenye alimpigia kumbe ni Diana. Akamwelezea maskini pale kumbe ni mimi nimeshikwa. Wanyite rwoki.
Nothing.
Marauga mimi ni muraguzi wa madawa za kulevya na nilipatikana Koinange. Ati imagine.
But it's not true. And they're gonna send me to immigration.
Riet. Wanadai ni kwamba kumbe hapo kesho hata pale basi wananipeleka kwa immigration airport mara moja. Niweje kupelekwa moja kwa moja mpaka manyumbani kwetu.
Understand?
Bolala. At least sasa hivi siwezi enda bila pale basi kusuluhisha kesi ya sistangu ama bila kumpata sistangu. Na mwenye tu ikabidi pale nimepigia ni wewe, sababu ni kwamba kumbe wewe mwenyewe pale basi ndio unajua shida zangu sasa. Muda aliweja kuonyesha usijali, utuko mdogo kuraga. Yes, usiku moja kwa jera yani utashtuka sana. Itabidi kesho ngware nimekamu haswa niweje kujua kiini cha hii story. Wow. Kabisa inaonekana mpaka kule ndani ya yani ya police station kuna watu wenye kwa sasa hivi basi wanaojua hii kesi venye inaendelea na pahali penye itafikia hapatakuwa pazuri. Ala. Dana sasa ikabidi already kweli ameelewa ni aje. Hakuna mtu mwenye kwa sasa hivi ataamini. Hata hawa masupiria wake mambo ni mabaya. Kidogo asubuhi kesho yake tata. Ilibidi pale basi kumbe ni aweje kuingia kwa captain wake. Lakini kumbe cha ukweli ni kwamba captain aliweza kumuelezea ya kwamba yule jamaa already kumbe this time ye mwenyewe kwa sasa hahitajiki pale basi yani kukanyaga chini, apelekwe kwa immigration mara moja, apelekwe kwao. Ye mwenyewe ni mhalifu.
I'm sending this dragon character over to immigration.
Aha.
It'll be the end of it.
Alright. Diana aliweza kuona basi hakuna shida, tutikogia na muthe. Uria kuhana ni atiriri, kule kwa immigration si unipatie tu nafasi pale niweje kumpeleka mimi mwenyewe huyo boy. Ndio ni hĩndĩ ũraria. Alright, itabidi already kumbe sasa na umempeleka huyo jamaa mara moja.
Kumbe nini? Wasiwe na habari already. Kumbe sasa Diana na yeye lenye alilokuwa pale basi walipaga jambo lilikuwa garipi kule kwa zile seri pale na penye muri alikokuwa kweli na amefungililiwa mara moja. Kumbe sasa wa mami hapa ni kuja kupatia na kile kijibarua aweje kupatiwa ruhusa sasa pale basi la kuja yani ruhusa ya kumpeleka jamaa moja kwa moja ni mpaka upande wa pili pale basi kwa airport Morio. Baada ya masaa kadhaa aweje kujipata kwa aeroplane ya kwao sasa akielekea nyumbani. Imagine Modorome hatiri odoge na hakuna shortcut, pole sana. Itabidi already kumbe sasa hivi mimi mwenyewe pale basi ndio nimekupeleka mpaka kwa airport brother. Imagine.
Thought that you'd rather have me take you to.
Aha. Na nimeomba ama pale kumbe sasa hata imebidi pale basi nimemsihi mdosi sana. Ndio mimi mwenyewe personally nikupeleke badala pale uweje kupelekwa na watu wengine. Kama ilivyo ada, kama ilivyo sheria, safi. Pigu lazima wewe mwenyewe already ni muhuni. Imagine. Mwanaume ni mshukiwa. Alright. Lakini ndani yake Diana pale yuelewa ni aje, humo ulio wamesaidiana sana. Na cha ukweli ni kwamba kumbe best mwenyewe hafai pale basi kuja kurudi kwao bila kuja kuwa na habari sistake na yuko wapi. Ndiramenya ũrĩa ngwĩka na wewe. Sijui ndafanya nini na wewe. Lakini sababu ni kwamba kumbe already kesi yenyewe inaonekana kuna mtu mwingine mwenye tunashughulika na yeye. Itabidi already pale basi nimepigia simu mtu mmoja tu maishani mwangu. Ala. Kabisa maskini hapa kumbe Diana amechanganyikiwa kabisa. Baba mi already kumbe this time yashindwa ni aje. Kutotii sheria jua yeye mwenyewe ni karau. Hata maskini pale basi kweli anaweza jipata tambani mara moja. Ilibidi pale basi kumbe nawe je kupiga simu moja kwa moja mpaka kwa budake na akaja kumuonyesha ni kwamba kumbe mzai, mimi lazima pale basi tuje kupatana na wewe. Aha. Kanoro Michaels. Mzee alikuwaga pale karau kwa miaka 32, 32 years. Na haswa sasa anajua vizuri already kumbe kike pale basi akaja kupata kumuhoji mawaidha pale babake. Right. Itabidi amejua la kufanya. Baadaye ilibidi pale basi na wamepata na area zenyewe hizi.
Letting him go?
Yeah.
Ati urauga kurenda kurekereria mwikuirwo kumwachilia Dragon already, kumbe sasa unajua ni kwamba kumbe tu huwezi ukakosa kazi yako, itabidi pale basi mpaka umefungwa. Lakini kike ndani yake pale kweli yuna hisia na yuaelewa vizuri already, kumbe sasa Dragon hajafanya mbaya, yani hajafanya mbaya. Lile jambo yuwafanya mbaya ni magaidi pale wanashirikiana na makarau sana sana pale basi kumbe ni kumfinyiria beste. Yes, asije pale kabisa kuendelesha kesi ya kumsakanya sistake. Hii ni mbaya.
Thing is,
Alright. Ilibidi mzai pale kumbe kwa sasa hivi at least tunaloja kumpatia mawaidha kabinti. Jua ni kwamba vile vile already mzee mwenyewe pale na yuasinywa sana na ile kesi venye iliweja kuwekwa pending. Yes, ya sistake Diana eti ya kwamba kumbe kairetu aliweza kukufa kwa overdose. Maskini. Na ile ile kesi ni sawia na yenye kumbe kwa sasa hivi already kike mwenyewe pale bado na yuazidi kuipeleleza. Kwa hivyo akamalizia hii kesi, labda mwisho wa mambo atakuja kujua nini chenye kilichoja kutendeka haswa kwa sistake mpendwa. Ala.
What your head will say. Just give me the good stuff.
Yes, muthe, hebu nipatie yale mawaidha yenye yanahitajika tafadhali. Aha. Buda loja kumuonyesha elewa ni aje.
Dad.
Hata mimi mwenyewe nilikuwaga na shida exactly sawa na yenye uko nayo. Sababu kumbe sasa hivi nilikuwaga najua la kufanya, lakini masupiria wangu walikuwaga wananikalia tisa nuge. Sijasema uvuje sheria, lakini nakwambia vizuri sasa hivi manze, ndio ukimwachilia huyu jamaa na wewe ni uweje kuhakikisha ya kwamba mshaweja kufikia kiini cha haya maneno yakiwa yote right. Naelewa ni kwamba kumbe sasa hivi watakuwa wanted wao wawili. Already kairetu alikuwaga pale yu ataka pahali pa kuishi. Kaweja kuelezewa ni babake, usijali. Kuna huyu boy rafiki yangu, jamaa aliyekuwa pale basi yojulikana jina Nesh, mwenye kumbe kwa sasa hivi ataweja kuwapatia pale pale pa kutulia wenzetu kwa muda angalau pale basi wa siku kadhaa mpaka already na wao ni waweje kumalizia malizia hii kesi. Right.
Wish to God I had.
I'm gonna need a place to lay low for a while.
I'll give Jules a call.
Your old informant?
He still owes me a few favors.
Aha.
He's got this room at his place.
Alright.
I spent a So
Safi safi. Nitaja kukupatia address moja kwa moja muweje kuingia pale, lakini kweli ni kwamba kumbe sasa Diana, pahali na penye kumbe this time kesi imefika, lazima uweje kutafuta ukweli wa mambo, sababu usipoja kutafuta we mwenyewe pale na huyu jamaa wako na jina Dragon, nyinyi wawili mko tambani tayari. Alright, basi kairetu alichomoka hapa buda na yakaja kuachwa shingo upande, lakini sababu ni binti lazima pale basi aweje kumpatia ile support yote atakapoweza. Asante. Moja kwa moja kama mi pale naweje kupata kurudi mpaka upande wa pili pale kwa dinga tata.
Aha. Akiwa na nia mzuri ya kwamba kumbe this time atajapata kumwachilia Dragon. Uli ndiye huyo amefurafura hapa. Aha. Wajeciria atia tondu utigire wanjohererie steering? Hapana, na kuachilia. Sasa sisi wote wawili tutakuwa watoro. Cha ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi mwanaume umefanya hata mimi mwenyewe pale nikuwe taabani, sababu ni kwamba kumbe already life yangu tayari sasa hivi ni kibabwa, itabaki pale basi nimetiwa pingu. Right. Moja kwa moja kumbe ni mpaka manyumbani mwake Nesh. Nemuoka? Eh? Thoguo ri, nĩekũnjĩrĩte ndĩmũroka. Budako alikuwaga ananiambia already pale mnakuja. Kumbe huyu naye alikuwaga ka informer. Lolote libaya likiendelea upande wa pili pale mtaani. Yes. Mushene yote already Kahara na jina Nesh anakuaga pale nayo. Asante sana. Bahati mzuri ni kwamba kumbe already pale basi alikuwaga yuamjua babake Diana, na already kweli akikuja kupata kumsaidia Diana hapa atakuwa kumbe this time pale basi kweli amewasaidia wote na kupata kusuluhisha hii kesi haraka iwezekanavyo. Safi kabisa. Ilibidi already kumbe sasa wamedunda upande wa pili pale side za jikoni. Muzae already kumbe sasa panaweje kuulizia exactly hii kesi ni kesi aina gani yenye mnadiru nayo. Wololo yo yae. Kabisa kumbe sasa una habari vipi? Kabisa kabisa already kumbe kike ni kuja kupatiana, yani kumuelezea Nesh sana sana already pale basi story kuhusiana na wale majangili wanaodiru na wao. Sana sana kuna huyu jangili pale basi atapatikana na jina Edgar.
She's missing.
Aha. Sistake huyu jamaa pale amego missing.
Yes.
Na mimi bado niko na kesi ingine already kweli kwa msichana pale basi alioja kuangamizwa na yaonekana walikuwaga ni marafiki.
I experience that when people encounter the violence of the world, they either fight it, join it, or ignore it.
Aha.
Surprisingly, many of your fellow officers have become jaded. They've chosen to turn a blind eye to it.
I've chosen to fight it.
Of course you have. Tell me more.
We're looking for some more information on a man named Edgar Dante.
Ateke.
Are you right?
Wasikia namna gani tunamuhitaji pale faram fulani pale atapatikana na jina Edgar Dante? Wacha Kahara anajua we. Gũkũ hĩndĩ ngwenda mũkwenda ndĩmũingate ti rĩngĩ.
Edgar Dante is a very dangerous man.
Exactly. Edgar Dante is a very dangerous man. Huyo si tucheke. Ni akikupata already kumbe unampeleleza kichwa, unakatwa mara moja. Anakutumia machinery, unafyatuliwa risasi. Yes. Anakuaga na club pale fulani inajulikana pale basi na jina Inferno. Na isitoshe already kumbe sasa ile club yenyewe si yake. Sana sana inakuaga kumbe ama pale basi kweli wanakuaga na akina Farrigan na already kumbe wana gege bogi fulani pale inajiitaga The Movement. Aha. Kamza nakwambia kumbe anajua mambo. Na tayari sasa hivi already kweli Diana aliweza kumuonyesha tumetumwa hapa na budagu sababu anajua already wewe mwenyewe ndio ungetusaidia. Ah, ndimuteithie niĩ na niĩ ndigwo thĩna-inĩ. Munataka nidediswe nini? Anytime sasa hapa nimeona mambo mengine ni mabaya. Kamuze namna gani already pale basi kamechanganyikiwa. Ehe.
You two really want to get me killed, don't
Yes, mnataka kufanya ni mado eh? Cheni mchezo.
But from this point forward, I owe your father nothing.
Right, from this point forward I owe your father nothing.
Edgar Dante owns a club called the Inferno.
Aha.
That much we know.
Until recently, he was just a local street tough dealing in drugs, women, theft, the usual trade.
And now?
Several months ago, he was recruited by the Order.
Wasikia nini? Several months ago, miezi kadhaa iliyoweza kupita, jamaa mwenyewe kumbe sasa alifanyiwa recruitment na bogi fulani pale basi litapatikana na jina The Order. Likiweja kuongozwa ama The Order ni kikosi chenye kumbe huaga kinaongozwa hapa hivi na jangili atapatikana na jina Farrigan. Right? Kazi yao ni wasichana wanapotelea, na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe kifununu fununu kunasikika ni kwamba kumbe kuna hii dawa washenzi wenyewe already na walikuwaga pale wanaitengeneza, alafu wanaifanyia testing pale basi kumbe kwa wanawake. Aha. Story moja noma sana. Cha ukweli ni kwamba kumbe yenyewe wenzetu waliweja kuonelea kana kwamba kumbe sasa hivi wanataka kupata majibu toka area haisuru, basi waweje ku make sure ni kwamba kweli wameelekea moja kwa moja mpaka upande wa Inferno. Ala, lakini bado hapa kumbe una barini ya Jenesha aliweja kuonyesha manze chugeni sana. Cha ukweli ni kwamba kumbe munaweza enda huko alafu mambo yaweje kuwageuka. Right. Sio wengi sana sana manze pale basi kweli huwaga yani wanaingiana na kile kikosi cha The Order, wanatoka area pale basi wakiwa uhai.
He could very well have your sister.
Aha. Dante mwenyewe anaweza kuwa pale basi na sister yako, lakini sana sana mastermind pale ni yule jangili mwenye yuajulikana na jina Farrigan. Lakini Farrigan mwenyewe sana sana hata haonekanagi. Akina Dante sababu ndio machinery zake. Wao wenyewe pale Edgar pamoja na lile bogi lingine, hao ndio mnaweza mkawapata virahisi. Okay.
Right. Hiyo information yote isisemekana ilitoka kwangu. Sababu ni kwamba kumbe ikaeleweka, hata mimi mwenyewe pale nakatwa kichwa. Hapa kuna mchezo. Riata Farigano upande wa pili hapa chizi mtaani. Ye mwenyewe yuko janta janta, mambo mbaya. Wazi kabisa kumbe sasa hivi una habari ni aje. Na yeye ndigajua ni kwamba kumbe alikuwaga pale ameambiwa kweli ni aweje kuhakikisha.
I learned
Mũriũ ameenda kwa pale basi ama ameenda kwa immigration na aweje kuona jamaa ameingizwa kwa aeroplane. Wagwang ni kwamba kumbe kimeumana. Sababu ni kwamba kumbe iloja kusemekana ngani aje. Huyo jamaa manze pale hata hakufika airport. Kumaanisha ni kwamba kumbe huyu mwanamke na jina Diana alipata kumwachilia. Bado ni kumaanisha ni kwamba bado ile shida yenye tuko nayo. Lololo. Yes, ya kuja kumteka nyara sister yake besti. Yes, huo jamaa atatukujia. Neguo tutajua tu pale penye anaishi.
We can
Hii shida sasa hivi tuje kuhakikisha ni kwamba tushaweja kuisuluhisha mara moja na iishe kabisa. Okay. Auguo agweta munene.
Return to the Inferno with Edgar. We must remove all traces of our existence.
Right. Kabisa kumbe jangiri alioja kumuonyesha uona habari namna gani? Yes, pamoja na hawa wanawake kila kitu pale basi upande wa pili kule ndani ya ile kilabu na jina Inferno muweje kutoa. Sababu ni kwamba kumbe sasa hivi yes, hatutaki evidence kumbe this time ikiweja kusemekana itaweja kutupata. Jioni jioni tuta makosa kumbe una habari wenzetu na walikuanga na plani ya venye kwa sasa hivi wangaloja kudunda mpaka upande wa pili pale ndani ya ile klabu Inferno. Cheki kama mimi hapa kumbe this time aloja kuvaria wiga Morio na hapa hivi yuko na yani ni macho ine na kuna tundevu hapa tumusta China nikindo tiga wana yani kisha na maana hiyo manze pale uweje kuingalia hivyo, sababu ni kwamba kumbe sasa hawa mafara hawataweza kujua wewe ni nani.
Get it. I don't.
Asanti. Alright. Zaidi ya hapo tukiingia itakuwaje? Sababu ni kwamba kumbe already ndio tunajua wenye tunadiru na wao, na hapa kumbe sasa si tucheke. Best aloja kuonyesha wewe mwenyewe kwanza, utaja kuingia mbele ubagaisha, alafu kumbe sasa na mimi nikija kukam baadaye tutaja kucheki kana kwamba kumbe sasa hivi tutaweza kuita wale makara wengine. Kama ni kazi ya watu wawili, mara moja already kumbe sasa hiyo manzi pale, basi job tunaifanyia haraka, tunaishughulikia haraka upesi. Neguo eni.
Been killed.
Aha.
And the official report said it was an overdose.
Wololo. Maskini pale kiki akioja kusema ni aje?
Sister
Hii kesi unacheki venye niko serious kwa sababu yake.
was
Ni sababu ya sister yangu venye alimadwa. Aha.
killed.
Ndokamake.
Same.
Hii story yote pale basi tuta make sure ni kwamba imeisha leo hii.
Just gotta prove it. You want one of these?
I don't like guns.
I'd really feel better if you had one, Dragon.
Ghafla.
What is that?
Nani huyo tena?
I don't.
Maskini. Kidogo kidogo washaweja kuelewa ni aje kimeumana.
That one.
Elewa ni wale mashinare nikakwambia wenye wamepatiwa kibarua mwangamiza Morio. Ghafla maskini pale walioja kumpata Kamze Nesh. Amini usiamini, Kamze mwenyewe ni maiti. Woi. Story kumaanisha ni kwamba kumbe already hapa ni kubaya. Makosa. Mwanaume naye kumbe tata pale basi nyemelea nyemelea kuja kuelewa yule bag, yani yule gaidi na mwenyewe yuko side gani. Cheki. Mafara nao walikuwaga pale na zao plani. Kuja kama wamezima stima pia. Aha. Mwanaume maskini Mr. Dragon, chunga hapa nikakwambia kumbe hakuna cha mchezo. Wacha wacha. Riet. Hawa si wenye kumbe sasa hivi wanga wanakutakia mazuri. Kagua. Morio namna gani? Mdogo mdogo ridi pale basi kumbe ni kuja kuwadia wadia area. Aha. Gafura. Mashino kumbe yuko hapa. Mashina leni wake yule jagila jina nani? Farigan. Lakini alija kupata Morio maskini pale kumbe tatame jam. Katambe. Ah ah. Ha? Brother, ni kunizoea. Walala. Baba, hapana kuambia kumbe hakuna cha mchezo. Kajagiri, leo ni ile siku. Umekuja ukapata na manze pale ni kubaya de. Kahara. Nama yao. Kaijokilele. Kidogo. Diana kufika eli alipata ni aje? Ah, githano katika mji kamjiga kanashughulikiwa. Rora ng'ati. Yes saya. Wira wangĩthiĩ ũngĩ nayo nayo job ya haraka upesi. Yes. Oh ya. Noma ni kwamba kumbe already pale basi kumbe Nesh ni maiti. Imagine. Already kumbe sasa wenzetu wakaona habari ni aje. Hapa sasa itakuwa ni ngumu sana sana, sababu ni kwamba kumbe hawa wajiga manzi washajua mpaka pahali na penye tuko.
Mad at us.
Kwa hivyo bora tu ni tuweje kupata kuchukua hatua haraka upesi kabla kumbe sasa manzee sisi wenyewe ni tujipate tabani.
Give him a reason.
Alright. Kilabu ni fano Hapa ndiko pale na penye kumbe sasa kunasemekana kuna mambo yote brother. Ulala. Right. Nikakueleza already kumbe saidi za nje nje ungaliweja kufikiria tu ni kilabu ya kawaida. Hata hapa kumbe sasa hivi hakuna noma. Yes, cheki mambo. Lakini venye kumbe sasa wenzetu waliweja kuingia inadi hapa, waliweja kuelewa already pale lazima waweje kufuata ile plani yao. Morio kwanza ni aweje kuingia upande wa pili akiwa yeye mwenyewe, alafu kumbe kaile tunaeni adhimire aonekana kwamba kumbe kuna wajiga walikuwaga pale na wamewafuata fuata kidogo. Kasheria kwa hapa nikikasheri kumbuka. Nauliza huko ako na mteja hapana. Ingieni naye huko ndani. Lololo. Santa Morio safi kabisa, kumbe sasa ni aweje kuingia kule kwanza ni aweje kufanya usoro. Right. Diana naye sana sana already kumbe kike na nilioje kuachwa kwanza kama amepiga city area this time ndo haswa manzi pale basi aweje kuelewa kana kwamba kuna wengine wenye waliokuwa pale basi na plani ya kuwafuata. Dunda eneo safi safi. Hapa nikakwambia biashara zote duni ndiko pale na penye zinafanyiwa. Wagong ni kwamba kumbe already kweli kagua. Ehe. Saidi za juju. Yes, ni kilabu ya kawaida. Kila kitu, shughuli zote zinaendelea kama kawa. Lakini saidi za basement, saidi za chini chini, brother nakwambia huko ndiko mambo yote ndugu. Aha. Wololo lala. Kagua. Ehe. Mwanaume anakuambia kumbe alileta nguo inadi. Mtu wakwa.
Deuce candy.
Ehe, wewe usijali. Hapa sasa nakwambia warembo wanakuaga kibao. Ayo. Kamuze naye kumbe sababu ni kwamba anajua zile plani zenye zimemleta hapa. Kama ni pesa hakuna shida. Toka tuthie kagure. Alafu kapesa lazima manze jamaa uchote, si eti ni kwenda hivyo. Kumbe hapa already pale basi kuna shule wa kigaidi. Naye hapa kweli akaja kuelewa hapana. Huo kadhe mwenye amekuja hapa inaonekana kweli ni kama yuna zake mambo. Malipo kwanza.
How much?
Neke. Ino ikoragwo ihana airtime. Yoyo, lazima ulipe mbere.
For this.
Enjoy.
Wait.
Riata, wewe tulia hapa. Kwanza naenda kwa toire na kuja. Alright. Aliacha kama amebagaisha kashughuli. Kisha na maana manze pale basi ni moja kwa moja mpaka ndani ndani. Wazi. Diana naye koja kucheki already pale pimia dakika 5 hakuna mwenye anafuata. Safi kabisa na ikabidi already kule amejipata upande wa pili kule ndani ndani. Aha. Mambo namna gani? Safi safi already kumbe this time ni aweje kuelewa achali yake naye pale pale penye amefikisha maneno ni wapi. Kagua. Lolo lala. Mwanaume plani nani aliyokuwa nayo kumbe this time una habari ni gani? Ni ile ya basement na anajua already kumbe sasa hapa ndiko shughuli zote mwenda mwenda huaga pale basi na zinafanyiwa. Shughuli zote wazimu wazimu haswa huanga zinafanyiwa area zenyewe hizi. Kagua. Iko nini? Mos mos. Wanyina naye ni sasa, yani naye ni sasa saidi za juu juu. Ruga namna gani manze pale basi kumbe kuja kufanya usoro. Kaja kupata uridi hapa kumbe ndani ya klabu. Kagua. Kakwambia shughuli zote zinaendelea tu kikawaida. Aha.
Only I have what you
Lolo lala. Yes, kila kitu kiko sawa. Asanti. Riet. Naye pale kumbe sasa akachukua karodi. Kagua. Inywe. Mkumenya mutioi. Mtajua hamjui. Si ndio tunaelewa. Nyinyi already kumbe this time venye mmetufanyia, venye mmetutenda, itabidi already kumbe sasa papa letu weli tumeshanuka. Kagua. Mdogo mdogo upande wa pili pale basi cheki. Aha. Lolo lalae. Mambo vipi? Story namna gani waishe maskini kumbe ni aje? Mwanaume duda upande wa pili pale kwa basement na kuambia kitu kilichoja kumpata pale basi kumbe ni wale madem. Hapa nakwambia kumbe sasa hivi chunga sana. Riata na akaja kufikiria labda pale basi kumbe sister yake ni mmoja miongoni mwa wenye waliokuwa pale na wamefugwa area zenyewe hizi. Cheki mambo mwadhani. Right. Yani story inakuanga hivi, hawa jiga manze kumbe sasa kweli wamewafanya binadamu ni kama wanyama, wamekuwa ni kama watumwa. Yuajaribu pale kuja kumuita Cindy, Cindy sister yake, lakini vipi? Wacha wacha. Saidi the other already kumbe naye ndiye huyu pale basi chizi mtaani Edgar. Eh? Niki? Waluguru. Tulia pale basi kumbe uweje kupatwa dose. Gafra. Alright. Maskini pale asante sana Dana pale kuja kudunda inadali patanga okay. Kumbe wewe ndiye umekuwa pale basi ukija kuwapata wa madem zile ma overdose. Do tenya moyo nayo nayo tupa hiyo kitu haraka upesi.
Wewe nawe igate, jipe shughuli kama mimi. Nikubaba brother na kuambia kajagiri namna gani manzi? Ah, sitabidi umenibamba. Leo hakuna sheria ya kushikwa, leo ni sheria ya kuchapwa. Unasema ushikwe kitu gani? Sistagu. Right. Alikuanga mmoja miongoni mwenye mlitendea haya. Guy, unajua kwa nini unaniita manauru? Ndwambĩrĩria tapika maneno mburugata. Biu biu tuta. Lo maskini kumbe una habari ni aje best manze pale chunga. Already hapa nako kuna kuanga na wale mabodyguard na bado wanakuanga ni wale wanawake waenda. Cheki. Alikamigia hapa mwingine pale na jina mweni. Makosa. Muri maskini pale kumbe chunga sana. Wa, unakuambia. Yes. Mateke zinakuja kanya unyo. Lololo lala. Makosa. Mr. Dragon. Hapa itabidi pale kumbe tumejitetea ya mwanaume. Huyu mwanamke nikakwambia si mchezo. Huyu si tucheke. Niki. Ai, ikari kiretu muthemba ugiki. Ah ah. Chali yetu manze pale umejiroga. Rrr, kufa ngui. Kwenda wazimu. Sana Diana.
Thanks for the information.
Thank you for your information. At least pale basi kumbe una habari hadi kameropokwa na kakawejwa kusema mpaka pale na penye ni hideout ya majangili. Saidi the other. Hapana kwa ibidi already pale basi mwenzetu na weje kujitetea mikononi mwake huyu mwanamke nikakwambia huyu si tucheke. Huyu ni wazimu. Mguluki mwenda wazimu hapa. Wakanyuge. Niatia. Hi. Nakwira. Kena mateke mahioi. Right. Na picha za wote wenye kumbe sasa wameteswa, wengine wamekufa. Already pale zilikuwa upande wa pili pale juu ya meza zikiwa ni kama evidence. Imagine cha ukweli ni kwamba ni aje cheki cheki kairetu wako amini hapa nako kakwambia bado kanasoga ghasia doko doko ndia mtu enie utanisumbua kufa ngui wa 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 ikamepatikanaga wagairi kugete ũguo mũnene ũrangũthatia ta kĩndũ gĩgũkuũrie wow chini lololo lala kule sasa upstairs maskini pale kumbe kiki already kweli kuna evidence yenye majangili wamekuwa wakifanya kwa ule muda wa miaka yote. Yes, na isitoshe already plus wale madem wenye kumbe kwa sasa hivi manzi pale basi wako area, elewa ni kwamba kumbe sasa hao ni washahidi tosha. Kalianza kulia miongoni mwa zile picha ya sistake ilikuwaga moja yake makosa nikigea kulilia we akia nani hawa majangili kumbe ndio waliweza kuhusika na kesi ama pale na mauaji ya sistangu. Ndathi kumwitanira. Nimeenda kuwaitania nyinyi, chungeni sana. Vipi maneno? Wacha. Diana, kumbe sasa una habari ni aje ashaweja kupata information ya pale na penye majangili wako. Right. Ile hideout origi na pale na penye kumbe sasa already mpaka hiyo job ya kutengenezewa hizi madawa penye huaga inafanyiwa. Yeah? Mudo wakwa tutirakoma. Leo lazima pale tena tumalizie hii kazi. Kama baya baya. Vipi mambo? Warehouse lenyewe ndilo hili. Hideout ni yake yule kauzi na jina Fargan. Mujiga na yasiwe na habari already chenye, yani lenye lililojua kupata kutendeka. Mashinari zake already kumbe sasa hivi maskini pale akina Edgar Dante washanyamazisha kidogo. Leo manzi nakwambia kumbe ni aje. Wenye wanakuja ni wawili lakini wanakuja na fujo ingine mwenda. Kagua. Lolo lala. Hapa si cha tafadhali ndugu. Liwe liwaro. Mdogo mdogo namna gani? Kagua. Eh? Wina mane goku. Kani twahitia. Lolo, Mr. Dragon. Haja yake kumbe sasa besti akiwa ni aje. Lazima kwanza weje kumpata pale sistake. Kwa njia moja ama nyingine. Dadake lazima na apatikane. Kidogo. Elewani kwamba kumbe already machinery zake Fargan na walikuanga na nia na kuja yani na habari kujua ya kwamba wenzetu wanakamu. Ishara tosha kumaanisha ni aje nyinyi mumekuja kubaya juu. Ate no, kwali uraria uru. Unaongea baya? Yes, kasauli kwamba kumbe mjiga tuko na bunduki. Hey, tutakutenda ushangae kimeenda wapi? Ghafla. Mashino mwenyewe na ndiye huyu. Vipi maneno? Ayoyo, anataka ku make sure ni kwamba kumbe wanyina we turakura kipara ya mundu mugima. Lakini vipi? Sana sana Diana anajua kujitetea, lakini chuga sana mikononi maskini parabasi mwa hawa makauzi na kuambia katauma na baya. Ghafla Jagrinedi huyu maskini parabasi buduki marisasi hakuna. Alright, manze, tuonane kimwanaume. Ah, unaambia Dragon hivyo? Ke, wazimu, unaniambia hivyo? Katari gutwara na yunayo. Kama mi hapa ibidi pale vile vile naroja kupata kujitetea. Nikakwambia mikononi mwake huyu yani hao majangili. Yes, elewani wale mashina nikakwambia kumbe vile vile si tucheke. Morio hapa naye pale basi kumbe nikuja kumtia kaing'aing'e adabu. Walala. Hapa hakuna cha tafadhali. Ehe. Ulia. Yes. Wewe, heshima idumu baba. Yeye.
Niki baba? Ari aroka wira muteithanio. Ni uraigua? Gikitumia githukire. Huyu mwanamke amekuwa hatari. Manze pale basi kumbe yu ampeleka kania ruti sanuge. Wacha. Hapa nako. Oh. Kwa mami chunga. Hapa nikakwambia fala mang'ama manze pale basi si mchache. Lakini sana sana Diana maskini pale basi kumbe wanyinaji tete. Riata. Ehe. Morio. Ema. Ngai. Icio nĩ thanju kana nĩ mĩtĩ? Bana, metagwo mateke. Hapa nako. Cheki. Wa, boda kajangiri. Morio. Mukinyanĩtie kũ na inyuĩ? Reke njuke nyingĩrĩre. Wacha nikuje niingililie hii ingine. Yes, uka machinery sasa. We, mbona unapiga mwanamke hivyo? Kwani wewe ni mjinga? Kai, korabo hata ndio mzuri. Mambo vipi maskini pale kumbe una barini aje Sonko. Alikamingia hapa na kaja kudai ni kwamba kumbe sasa hiyo vita yote imetoka huyu mwanamke. Kwani nyinyi akina nani manze kumbe mnacheza na mimi jo?
Love to
Alright basi kumbe sasa mkicheza tena itabidi already kumbe sasa huyu kike pale nimemmamli, yani nimemwangamiza. Tutikwenda ulimu muthe. Huo upuzi na ujinga utoto wa nao ulionao itabidi already kumbe sasa hivi manze pale basi kweli tumekosana. Wacha.
I don't think so.
Riata. Buda boss manze pale kumbe sasa tusibishane. Nwanyita. Na ũrĩa gũtariĩ nĩ atĩ upende usipende already kumbe sasa sistako ndiye huyu mwenye niko naye. Ah, tigithia ngoma. Kai hili ni jitu. Niki. Tiga ũrimũ kwenda nĩ ũrahambata. Imagine. Right. Uwao wajinga, mimi nijipe shughuli. Morio kumbe sasa hivi alioja kata kauli nikuja kumwendea jangiri. Mambo namna gani kama mimi hapa na eneo iliyokuwa chopare basi kakibishana na yule machinery. Kwa hana atia? Enda uchape huo fara mang'a.
Go kick his ass.
Go kick his ass. Huyo fara manze pale basi kweli amenisumbua kwa muda. Nenda umchape sasa. Vipi mambo? Kike naye kumbe this time kuja kuchukua silaha. Jangiri namna gani already kumbe this time pale basi hapa. Anaona kweli anaibika. Nani? Reke njuge niko sina mbica jeshi. Niki? Hapana. Jangiri kama mbaya mbaya. Mambo hapa nakwambia kumbe ni mengine tafash. Wacha kidogo kumbe una barini hasa je maskini pale basi beshte. Kaka mwana. Bwana jigua we. Hili nakwambia ni jitu waga linapigana pale na ujinga wa mwili. Yes. Wacha niweke mbwenya kando. Buda. Mtaelewa mimi ni ule msee msee. Mururu huyu yai. Makosa Dragon. Kama mwana. Na ithe nduga atĩrĩ, we mũrũi wĩ gatũ. Waga unasema eti we mwenyewe unajuaga vita. Wololo. Hapa hakuna cha tafadhali. Wacha. Sarara. Brother, brother. Inakuambia ni mbaya. Hii ni noma re. Aha. Iko nini? Ndugu kumbe upande wa pili pale kamechacha. Kameshika. Wacha. Ninako. Morio. Ai. Mwanake. Eri, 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 atiga kwiguma. Iuka. Nilikwambia nikikushika, yangu inaitagwa githigithanio, AKA bila mpango system. Kwi, kamwana. Karana hau he. Dragon aliona hapana. Hili jitu manze limekuwa kitu baya. Ah ah, kuliweza. Itabidi pale kumbe umeunda plani. Kike. Sansana. Diana. Hii. Uria wa uria. Hii. Bwana, hatutasumbuana. Chukua. Rrr. Pokea. Wazimu. Shinda hapo hivi tukiulizana nini? Kura mkebe. Saitan. Alright. Saidi B. Uria. Ngai. Giki gitaragithio naku. Gikari irimo muthemba uriku? Yani hili ni jitu aina gani alipata nini? Kipindo kuja hapa sasa. Nakuambia zile visu utakatakatwa haya. Unanikata pale mapafu buda. Unanikata chest. Cheki na kinastunya. Unastunyia kisu. Ngoja, utaweja, utajua haujui. Ya, bavu. Riu ni ndĩrambĩrĩria kũigua ũrĩa hokaga. Hii manze si stunyi. Huyu kijana ameonekana pale kweli ako na nia ya kunimada. Kijana, kijana, nĩ ũraihũrĩra. Unajazia nani? Waya! Patwa pale ya mokonyo. Kufa wacha mali, umenisumbua kwa muda mrefu, fara mang'a. Lolo, lolo, lolo. Jitu maskini pale kumbe chini. Vipi mambo? Hiyo ni ya sistangu. Yes. Kucheza na sistangu ni kumaanisha ni kifo. Oye, oye, maskini Cindy kairetu ni aje? Hapa nakwambia kumbe kule kwa ule muda tangu siku na wakati alikoja kutekwa nyara, mami amejionea mengi. Alright, basi Morio naye koja kudunda inadi hapa Dana aloja kuuliza wafala mang'a yuko wapi? Wagwang ni kwamba kumbe sasa ikaja kusemekana already pale basi chizi mtaani yuko upande wa pili pale. Diana kufika area maskini pale alikuja kupata ni aje? Fara mang'a ndio kuna matone ya damu lakini amini usiamini. Mujinga tayari pale basi ashago missing yani ashatorokaga tayari. Imagine. Lolo la la. Je, mundu ti mukĩgu ũcio?
Kabisa. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi, yes, kwake labda pale basi either aende akakufe ama labda pale basi kweli akipona Maulana tu ndiye ajuae. Lakini swafi kabisa kwa wenzetu already kweli job yenyewe pale basi wamepata kuimaliza. Safi safi already kumbe asanti sana pale kwake kike. This time ashaweja kuwaita wenzake sasa na already kumbe kapteni pale ndiye yuwaona kumbe alipata kukosea.
Is that the sister?
Yes.
Yule ni sister yake jamaa. Kwa hivyo mundu ucio ti kwiyugithia areyugithagia, si ndio?
I should.
Hapana. Heri kwanza ningeliweja kukusikiza, sababu niliweja kuelewa vizuri hata kuna madetective waliokuwa pale basi kweli wanachochana na wanasikizana ama wanashirikiana na hawa majagiri, ndio hii mission isije ikakamilika. Lakini asanti sana kwako mami.
A lot of time here on
Nataka off. Nataka leave ya miezi 2 at least, hata mimi mwenyewe nipate kupumzika buda boss. Na baadaye safi safi na upande pili pale kumbe kwa airport brother, ilibidi already kumbe kwa sasa hivi at least yes, hapa Diana ni aweje kuhakikisha amewazidikisha wote wawili. Yani dereva make sure ni wainuka. Yes, nataka kuhakikisha umeenda home. Ile yani ile vita yote umeleta hapa, hatutaki mambo mengine kama hayo yajirudie. Na uweje ku make sure ni kwamba kumbe Cindy sistako ushamrudisha mpaka upande wa pili pale nyumbani salama asalimini. Alright.
If you ever need my help, this number.
Right. Aha. Ukiwahi kumbe sasa hivi taka pale kunipigia simu mara moja, uweze kunipigia simu. Kike aliweza kumuonyesha vile vile hata mimi. Yes. Hiyo ndio namba yangu. Yes, ukiwa kwa shida yoyote unaweza ukanipigia. Sini baadaye tuchekiane. Ni sister. Asante. Yes. At least mulio mulio umeonekana wewe manze pale basi ni kichwa. Sawa sawa. Kasiste ibidi pale basi nikawa kuchomoka chomoka. Jamaa kuangalia ile namba alishangaa kwani hii namba na ni ya namba 3. Ate 911. Hey, kweli huyu mwanamke nakwambia ni wazimu. Haisulu. Liwe liwaro basi kama mbaya mbaya. Wala na safi safi nami pale basi ndugu niweje kuonyesha ni Dragon and the Hawker. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu Daddy.